Shalom kanisa. Mi naitwa Amy Venus. Nimetokea Salasala na sina muda mrefu sana hapa kanisani. Nadhani Jumapili yangu ya kwanza ni ile Jumapili ambayo dadi alikuwa anatoa msaada kwa watoto yatima hapa. Hiyo ndo siku yangu ya kwanza kuingia mahali hapa. Baada ya kuja siku hiyo, nikatafuta namba za dadi, nikampigia, akanipa appointment, nikaja hapa akaniombea. Aliponiombea akanipa brochure 9 siku hiyo. Aliponipa brochure 9, namshukuru Mungu nilizisoma zote. Lakini hii brochure hii
Inaitwaje?
Hatujui jinsi ya kuomba. Hii brochure nadhani ndio imetenda, yani kwanza ilianza kunifungua mimi kama mimi. Nimeisoma kama mara 5 kama kutafuta kumbukumbu zangu. Na kuna shida ambayo ilikuwa inanisumbua mimi muda mrefu, lakini ilifika mahali nikawa siwezi hata kuielezea, hata nikienda kuombewa nikawa nimeiacha, nikasema Mungu, hii utashughulika nayo mwenyewe, maana nimeshaenda zaidi ya madhabahu 19 lakini sijawahi kufunguliwa hiyo shida. Na hiyo shida ni ya mtoto wangu mkubwa wa kwanza, amenisumbua sana. Yaani nikiongea hivyo wamama nadhani mnaelewa. Unarudi nyumbani unamkuta mtoto wako anaongea na majirani kwamba mimi kitu nitakachokuja kumfanya mama yangu dunia nzima itasimama. Mtoto wa miaka 9, wakati huo alikuwa na miaka 9, sasa hivi ana miaka 12. Yaani ana kisasi, au unaweza ukarudi ukamwambia fanya hichi afanye. Hiyo waache mbali. Ukimpeleka shule, leo unaenda kumwandikisha shule, unachukua form alafu unaambiwa mje Jumatatu, ukifika walimu wanakimbia. Yaani wanakimbia hawamtaki. Yaani hiyo miaka 3 yote ninahangaika kumtafutia shule, nikimpeleka hapa huko anakataliwa au hataki. Yaani kuna vikwazo vingi. Haya, tumeenda kuanzia mwaka juzi akaanza tabia fulani, anaondoka. Yaani akitumwa anaondoka arudi. Anaweza akarudi saa 9 usiku na bodaboda. Alafu unaambiwa ulipe shilingi 10,000, unalipa. Ukimchapa ukimuuliza ulikuwa wapi, hajawahi kusema alikoenda hata siku moja. Yaani hata umtishie umwambie na kupeleka polisi asemi. Kwa hiyo hali imeendelea mpaka nikaizoea, nikasema basi Mungu unajua, anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaweza kaenda akakaa siku 2 akarudi. Sasa No, miaka 3.
Miaka 9.
Alipofika miaka 9 ndo alianza hiyo nini. Alipofikisha miaka 11 ndo ikazidi. Yaani mwaka juzi na mwaka jana ikazidi kabisa hiyo hali. Basi mkesha wa mwaka mpya nilikuwa napanga kuja kanisani asubuhi, nikaondoka nikamwacha na mdogo wake, nikamwambia leo nitawahi kurudi saa 10 ili niende kanisani kwenye mkesha. Akasema sawa. Kumbe mimi nilivyomwambia vile akajua kwamba nitaenda moja kwa moja kwenye mkesha, nitarudi labda asubuhi. Kwa hiyo na yeye akaenda. Niliporudi saa 10 sikumkuta, ameondoka na shilingi 5,000 ya bibi yake. Nikamchukua mdogo wake, nataka kuondoka kuja kwenye mkesha, lakini roho inaniambia rudi tu nyumbani. Nikasema ngoja tu nirudi. Nimerudi nyumbani, nimekaa. Kesho yake mwaka mpya tumetoka tumeenda kwa ndugu yetu fulani aitwa Alika. Ile tunarudi na mdogo wake jioni kuna saa 2, mtoto akatutokea tu hivi mbele. Tukashangaa ukatokea wapi? Wewe ulikuwa unaenda wapi? Akasema mimi nilikuwa naenda huko kwa Mama Moses huko tulipokuwa sisi. Nikamshika mkono tukarudi naye nyumbani. Kufika nyumbani yani hata sikuwa na nguvu ya kumuuliza wala kumchapa, maana ukimuuliza huwa hasemi alikokuwa. Basi kesho yake asubuhi akaoga, akamaliza kuoga, nikamtuma mkate. Nilivyomtuma mkate ilikuwa tarehe 2. Akaenda akarudi, yani mpaka saa 4 hajarudi. Mimi nikachukua hatua ya kumfuata. Kumfuata nikamkuta njiani anarudi, kanunua tu mkate anachezea hela, afu hajanunua sukari. Nikashikwa na hasira, nikamshika nikawa namchapa njiani, nikamwambia kwa nini unakuwa hivyo? Jana tu umetoka, juzi tu umetoka kutusumbua na leo tena. Nikamwacha nyumbani kwa bibi yake, nikamwambia bibi yake mfungie mpaka nirudi, kwa sababu kuna mahali naenda lazima niwahi. Akafanya kila jitihada akatoroka tena ile tarehe 2. Nilivyorudi nikakuta hayupo. Nikachoka. Nikasema lakini sina namba ya dadi, nikamtumia message hakujibu, nikampigia, nikamweleza dadi hivi na hivi, akaniambia sawa, akata simu. Mimi niko kwenye maombi, akata simu. Nikasema lakini Mungu unajua. Nikaingia nikalala, nikaomba. Lakini siku hiyo ni kwa sababu nimeshaizoea hiyo hali. Siku hiyo nikawa na yaani moyo unanituma, hebu tuma malaika huko mtoto alipo. Nikawa tunatuma malaika. Sasa roho iliniuma sana, yani nikahisi kama atakufa. Nikawa naomba, natuma malaika, naomba, natuma malaika.
Nimeshika hii brochure, yani kila nikipata shida nashika hii brochure. Sijui kwa nini, yani ninazo nyingi lakini nashika hii. Nikawa tu nimeikumbatia naomba, nimelala. Basi ilipofika saa 8 usiku nikapigiwa simu na kaka fulani ambaye ni rafiki yetu. Akaniambia hivi, mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto ameondoka tangia juzi, alipotea. Akasema sasa sijui utakuwa na moyo, sijui nikwambie, sijui nikuache uje nyumbani kesho asubuhi. Nikamwambia niambie, kwani kuna nini? Akajaribu kutaka kupoza ile hali iliyotokea. Akaniambia mtoto kaletwa hapa amepigwa pigwa. Yaani amepigwa pigwa, amekamatwa, ameiba. Nikamwambia amepigwa pigwa eh. Basi nikasema kapigwa eh. Akasema lakini usijali, lala utakuja kesho. Nikampigia simu mama yule ambaye tulienda mwaka mpya ambao wako karibu na huyo baba. Nikamwambia hivi kuna nini? Akasema hivi, Peter ameogopa tu kukwambia mtoto amepigwa vibaya mno, yaani na lundo la watu kama jambazi sugu. Nikashtuka nikasema kweli? Lakini nikasema Mungu, siwezi kuinuka saa hizi usiku, yaani hata nguvu ziliniisha. Nikasema nitaamka kesho niende. Hiyo asubuhi nikaamka nikaenda. Nilipofika pale nyumbani, walivyonifungulia sebuleni nikakuta damu zimetapakaa kwenye tiles hivi. Yaani damu zimetapakaa hivi kwenye tiles. Nikawa kama nataka kuishiwa nguvu. Kumwangalia mtoto kalazwa kwenye kochi. Yaani hata wale waliompokea walikuwa wanaogopa kwenda sebuleni kwa sababu walijua tu ni maiti. Kwa jinsi alivyokuwa amepigwa. Yaani kama unavyojua jambazi sugu limekamatwa usiku. Amepigwa kiasi ambacho sio cha kawaida. Yaani sasa yule baba akaanza kunisimulia, nikasema kwani kilitokea nini? Akasema watu wamemleta hapa huyu mtoto, wamesema wamemkamata. Kuna shule amepita sasa yeye. Kumbe wakati wa kupita wale maaskari wakamkamata kwa sababu hiyo shule huwa inaibiwa ibiwa, kwa hiyo wakajua na yeye ni kati ya wale majambazi. Ilikuwa kama saa 6 anapita usiku. Kwa hiyo wakampiga mwano, wakaanza kumpiga. Mtoto alipopigwa sana akaona kama anataka kufa, akasema jamani, mi kweli mwizi, lakini msinipige, ngojeni niwaoneshe vitu vilipo, msinipige niwapeleke kwa majambazi wenzangu ambao wananituma. Ndio wale wakapunguza nini pressure ya kumpiga, wakamchukua. Bahati nzuri sijui ni Mungu au ni Roho Mtakatifu alimuongoza mpaka kwa huyo baba. Walipomfikisha pale akasema ndo hapa. Walipogonga hodi, yani yule baba alipofungua tu mlango, mtoto akapata nguvu akaingia ndani. Alipoingia ndani akasema mimi sio mwizi wala sijui wezi, ila nimesema hivyo ili wanifikishe hapa kwa sababu nilikuwa najua wananiua. Basi kweli yule baba anamfahamu mtoto na akasema mtoto hata kwao hajawahi kuiba hata shilingi 100. Yaani sio mwizi. Akasema hapana, sisi tumeshapiga yaani wameshika tairi na mafuta, walikuwa wanamchoma moto, mtoto wa miaka 12. Basi nikasema yani namwangalia tu mtoto yuko pale kwenye kochi, yani sina hata nguvu, yani kama mama unajua, yani nilikuwa nahisi kama ndo naenda kuzaa, yani nauma uchungu. Nikawa nasema Mungu, hichi ni kitu gani? Mbona mtoto ni mdogo hivi? Hii roho ni roho gani mpaka watu wanapiga simu eti polisi kwamba huyu ni jambazi sugu? Nikaumia sana, nikasema Mungu, hii hali imenichosha. Mbona mtoto anateseka kiasi hichi? Kwani kuna roho gani inayomfuatilia? Basi nikamwambia tu yule baba, naomba niondoke na mwanangu, maana hata sitaki kusikia sana. Akasema hapana, mwache anywe chai. Kumwamsha, wenyewe walikuwa wanaogopa, na kweli kapigwa mtoto, hata ukimuona unashangaa, maana alivilia damu macho hata yani hayaonekani, yani ni damu imejaa kapasuka kichwani, mkono huu yani umegeuka hivi ukavimba, yani sura hiyo, yani unajua jambazi alipopigwa. Basi nikamchukua akanywa, akaweza kunywa chai. Yani Mungu alivyo mwaminifu pale wakati tumekaa na nilikuwa naendelea kuomba, akaweza akanywa chai na mkate, tukaondoka. Nilipofika nyumbani nikawa hata siwezi kumuuliza. Mama akawa ananiambia hivi, mpeleke mtoto hospitali. Mimi moyoni nikasema hapana, siwezi kumpeleka huyu mtoto hospitali. Wakati nakuja hapa nilikuwa na huyo rafiki aliyonileta hapa, nilimwambia hivi, mimi nimeshatabiriwa sana, yaani sio mgeni na manabii, nina unabii diary 3 nimejaza unabii. Kwa hiyo sitaki kusikia, nataka kuona. Yeye akaniambia utaona. Nilipofika nyumbani nikamwambia, wewe Mungu wa Nabii Sanga kama upo na huyu mtoto amepigwa nikiwa nishaingia kuna hiyo madhabahu, sitampeleka hospitali kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Nikakiri kabisa, nikamwambia mama yangu, sitampeleka hospitali huyu mtoto, atapona hapa hapa. Nilichompa ni Panadol, yuko pale. Naomba uje.
Tarehe 2 alikuwa na alama hapa. Yaani kitu cha kwanza ambacho namshangaa Mungu, alipigwa hapa pakawa pamepasuka kama unavyoona hapa, palikuwa pamepasuka. Siku wakati nakuja naye ile Jumapili ya kwanza kulikuwa kuna alama na nilikuwa nimemnyoa nimeacha nywele hapa, lakini huwezi kuamini hamna chochote, hamna alama. Vilivyobaki ni vidonda tu vidogo kama unavyoona. Alikuwa amepigwa mtoto, hata kichwa saizi ndio kinaanza kupata nafuu. Ana vidonda vingine huku mguuni alipovaa suruali na huku alikuwa hata sura haieleweki, yani kapigwa sura haieleweki. Nadhani Jumapili kama kuna mtu alimuona ile Jumapili ya kwanza, mtoto alikuja ana damu kabisa machoni nyingi, lakini sijampeleka hospitali kwa sababu nilisema siwezi kwenda kutoa maelezo, niende sijui polisi nikachukue P3 kwa ajili ya kutibiwa mtoto. Nilikataa kabisa, nikasema tu we Mungu wa Nabii Sanga unajua. Sikutaka hata tena kumpigia simu dadi wala nini, nikasema tu we Mungu, kama nimekanyaga kuna ile madhabahu na nilishasema mimi sitakanyaga madhabahu nyingine yote, nataka kuona kwa sababu nimeshasikia, nishatabiriwa sana. Huyu mtoto nimezunguka naye makanisa mengi ili afunguliwe, lakini hajawahi kufunguliwa. Hapa amefunguliwa bila hata kuja, bila hata kuonana na dadi, na dadi hajawahi kuonana na huyu mtoto, wala sijawahi kumwambia kitu chochote zaidi ya siku ambayo nilimpigia simu nikamwambia dadi, mtoto kapotea hivi na hivi na hivi, na hakunisikiliza kabisa, alikata simu. Lakini Mungu amemtetea, amempigania. Alikuwa hawezi kupokelewa shule yoyote, sasa hivi amepokelewa Green Acre na anasoma Preform 1, na mwalimu kila siku ananiambia mtoto ana maendeleo mazuri kabisa. Wakati leo nataka kuja huku kanisani, nikasema hii brochure siwezi kuiacha kwa sababu hii brochure yani ndio imenitendea haya yote. Nikaitafuta pale kwenye brochure zangu nikawa siioni. Nikasema naitafuta brochure moja, mbona siioni? Akaniambia hamna mama, mbona brochure zote ziko hapa? Nikasema hamna, siioni brochure moja. Kumbe kaiweka kwenye begi lake. Kachukua hii ameweka kwenye begi lake ndo anaenda nayo shule. Akasema au ndo hii? Nikamwambia ndo hii. Kwa hiyo brochure kwa kweli tuna ushuhuda nayo. Ndio imemponya, ndio imempigania hata shuleni. Mpaka sasa hizi unamuona kama alivyo. Hajanisumbua tangia siku hiyo. Anafanya kazi vizuri. Mimi sina house girl, sina nini, lakini mtoto anaamka asubuhi, anapika chai, anakunywa, anamhudumia mdogo wake, anafanya kila kazi. Yaani ni mtoto mzuri mno, asipokuwa na hiyo shida. Yaani mpaka utashangaa. Ana uwezo hadi wa kunifulia mimi nguo. Yaani ni mtoto ambaye anaweza kufanya kila kazi. Na kuanzia amefunguliwa hapo anafanya kazi zake vizuri, anaenda shule na anarudi na anakaa na mdogo wake. Hata mimi nikirudi saa 6 usiku na wakuta wamekula na wamelala.
Haleluya. Kwa hiyo ulivyotamka tu Mungu wa Nabii Sanga, mimi simpeleke hospitali, naenda naye nyumbani, wala sitaki kwenda kutoa maelezo kituo cha polisi kwamba nini kimetokea, mpaka hivi alivyo ndivyo ilivyokuwa na amepona.
Ndio. Nyumba. Ndio. Na amepona, hata yeye ni shahidi, sijampeleka hospitali. Na mimi nilikuwa namwambia kwa ukali, nikasema hivi, hii ninaongea na roho, siongei na huyu mtoto. Nikamwambia hivi, sitakupeleka hospitali wala sitakufanya chochote. Hivyo hivyo unavyoumwa utaosha vyombo, utakula na utafanya kila kitu. Na nilivyosema tu hivyo, nilivyorudi jioni nimemkuta mtoto uvimbe. Huu mkono ulikuwa una, yani ulikuwa hivi, umegeuka kabisa na umevimba. Yaani ulikuwa umegeuka kabisa na hawezi kutembea. Hata siku nimekuja naye hapa Jumapili alikuwa anatembea yani kama anachechemea, lakini mimi moyoni nasema hivi, sikupeleki kokote. Mungu tu ndo atakaye kuponya, kwa sababu sina maelezo yoyote, nimechoka. Kwa sababu yani ninavyoishi naishi mwenyewe mimi na watoto wangu, sina ndugu yoyote anaweza kunisaidia. Yaani hata siku mtoto akapigwa na hiyo, yani hiyo hali imetokea, hata mamangu hakuinuka wala hamna mtu yoyote aliinuka kunisaidia. Kwa hiyo ni Bwana Yesu tu. Yaani naweza kusema kwamba hapa mahali
Ehe.
sijawahi kuona Mungu kama mahali hapa kwa kweli. Yuko tayari mahali popote utakapokuwepo, dadi awepo, usimpigie simu, ili mradi tu umenuia kutoka ndani. Mimi nilinuia kutoka ndani, nikasema wewe Mungu wa Nabii Sanga, kama upo na nimeingia kuna ile madhabahu na mtoto kapigwa hivi, basi na umeona na umeliruhusu, utajua mwenyewe utafanya nini.
Siwezi kugusa kitu chochote kwa sababu, wala siwezi kwenda hospitali, wala siwezi kufanya chochote kwa sababu imefika mahali nimechoka, sababu hii tatizo ni sugu. Ndugu zangu wote wamenyoosha mikono, hamna mtu yote anayenisaidia, niko mimi peke yangu. Siku naenda kumchukua mtoto namleta nyumbani, mama tu ananiambia mpeleke hospitali, mpeleke. Yaani mtu anakuambia mpeleke hospitali kama vile sio hata hana hata undugu naye. Lakini mimi nikapiga magoti nikamlilia Mungu na hii brochure, na Mungu amefanya, hata siwezi kusimulia. Makovu yanapona yenyewe, akivua hapo, akivuta suruali utashangaa makovu yamepona yenyewe bila dawa ya aina yoyote. Yaani bila dawa ya aina yoyote. Na ninachoshangaa Mungu ni kwamba hapa alikuwa kapasuka, lakini hamna hata alama. Yaani hata alama hamna. Sijui kapona saa ngapi, sijui Mungu kafanyaje, sijui kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani unasikiliza hizi shuhuda mpaka huna swali la kuuliza, yaani jinsi ambavyo Mungu amemsaidia huyu dada. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha tumpe mic aongee. Unaitwa nani?
Naitwa Elvin.
Nani?
Elvin.
Ehe, ulikuwa unasumbuliwa na kitu gani Elvin?
Hata mimi sijui.
Haujui. Wakati mama anakutuma dukani, unachelewa, mara unarudi saa 8 za usiku, ulikuwa unaona kitu gani labda wewe kwa wewe ambapo kwa umri wako umetumwa na mzazi, mama mzazi anahangaika na wewe lakini husikii. Tatizo ilikuwa ni nini hasa?
Nilikuwa sijui kabisa. Nilikuwa najiendea tu. Yaani hivyo tumwa tu pale, napitia tu sehemu, naenda tu kucheza, naenda kukaa huko huko.
Mpaka usiku. Unasikia mzazi? Unasikia mzazi? Namuuliza mama swali. Swali langu kwa mamake ni hili hapa kwamba wewe ulipomzaa huyu mtoto ulikuwa na maombi au ulimwacha tu? Unajua kuna kuzaa mtoto na kumwambia kuwa uyaone. Yaani hata kama hujamtamkia, kama humwombei, ina maana tayari ushasema kuwa uyafanya nini? Kwa sababu ukishazaa, ukimwachia tu, shetani atamfanyia kazi. Mama, ulikuwa unamwombea mtoto?
Yaani kama nilivyosema, mimi sijui niseme nina miaka kama 16 kwenye wokovu. Watoto wangu wote ninawaombea. Hata yule mdogo pale ana maajabu yake pia. Sema yule ana maajabu ya kimungu kabisa. Yaani hivyo watoto wangu wote yani wanashambuliwa, lakini naamini kuna kitu kiko ndani yao. Yule mdogo pale ndo ana maajabu mpaka hivi tulivyokuja hapa, ile ambayo siku nimekuja naye hapa. Tulivyofika nyumbani akaanza kushika hizi brochure, anatugaia, anatugaia, yaani amezimwaga chini hapo, anatugaia, anatugaia, anatugaia. Baada ya hapo akaacha. Kuna siku mimi nimetoka nyumbani nikamwacha na bibi yake, nilivyorudi nikafika ndani akaniambia, mama, mama njoo usioge wala usifanye kitu chochote, kaa hapa. Akanipiga kama dadi anavyowapiga watu, akanipiga pa, akaniambia nikikupiga tu uanguke. Kweli moyo tu nikajisikia tu kumlizisha. Akanipiga pa nikaanguka. Akaanza kuomba, yani ni kama dadi anavyoomba. Nilitamani hata ningekuwa na simu ningemrekodi. Akaomba, akaomba, baadaye akaniambia, mama amka hapo kitandani, piga magoti. Kitu ambacho mimi kilinishangaza, akaanza kuomba, shine in the name of Jesus, shine in the name of Jesus, shine in the name of Jesus, kitu ambacho sio cha kawaida. Nikabaki nimemshangaa Mungu, na mimi mwenyewe mpaka nilipepesuka kama nikawa nimepata nguvu hivi. Nikasema hichi kitu sio cha kawaida. Natoka tu nje kwenda, maana mimi mamangu anakaa mbele, mimi nakaa nyuma. Akaniambia hivi, huyu mtoto ana nini? Leo siku nzima mtoto anaomba Kiingereza ambacho sijawahi kukiona. Yaani ananiambia anaenda, anarudi, anaongea Kiingereza, ameshika brochure. Brochure nyingine nilikuwa nampa mamangu asome. Anasema ameshika brochure na afu anamwambia bibi yake, bibi lazima twende kanisani. Yaani pale kanisani wewe kuna kufaa. Anaomba, anaenda, anarudi, akasema anaongea Kiingereza. Mimi mwenyewe nilibaki nimeshangaa. Kuanzia asubuhi mpaka mchana anaenda, anarudi sebuleni, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Hata sasa hivi tukilala bila kuomba, kama juzi nilikuwa nimechoka afu kuna mtu alikuwa kanisumbua. Nikasema tulale. Akaniambia mama hapana tuombe. Nikaomba, lakini ile kuomba kwa lasha lasha kabisa. Akasema mama hapana, hujaomba vizuri. Anza kwanza kwa kuimba, kwa kuabudu, alafu ndo tuombe. Mimi sijaona kama tumeomba. Mpaka nikachoka, nikasema bora tulale. Nikawa namfokea. Akasema mama, Naomba tuombe. Wewe ni amka. Tukaamka kweli kitandani. Nashangaa nguvu ikanijia. Tuliomba, tuliomba, tuliimba, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Tulipomaliza akasema yeye hapa sasa tunaweza kulala.
Ana miaka mingapi na huyo?
Huyu ana miaka 4.
Sema hatima ya mtu. Hatima ya mtu. Unashuhudiaje Mungu ambaye amefanya restoration kwenye kizazi chako?
Mimi nachotaka tu kuambia watu, najua kuna watu wengi sana wanasumbuka, lakini inafika mahali mtu unakuwa umezunguka madhabahu nyingi mpaka unasema Mungu hayupo. Ni kama mimi nimetengwa na ndugu zangu wote, wananiona kama nimechanganyikiwa kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Na nimemtafuta Mungu kwa sababu ya hao watoto. Hivi unavyoniona ni mimi nahangaika nao usiku na mchana, kula yao, vaa yao, hakuna mtu yoyote anayenisaidia. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika usiku na mchana, niliona msaada wangu peke yake ni Bwana Yesu. Nimezunguka sehemu nyingi mno na sijawahi kuchoka. Namshukuru Mungu tu amenipa moyo ambao si huwa silalamiki. Nikitoka hapa nimekutana na hichi, nikitoka hapa nimekutana na mpaka nadhani ni ule utu wangu wa ndani nilikuwa nimenuia kwamba Yesu mpaka nije nikutane na wewe kweli live. Na nimefika mahali hapa nimekutana na Yesu live na amefanya bila kunishurutisha. Kile ambacho kimenisumbua miaka mingi amekifanya kwa urahisi usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo mtu yote anayeniangalia saa hizi, nachotaka tu kumshauri ni kwamba usikate tamaa. Kama watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji usiku na mchana, usiku na mchana, hata kama huko uliko hujaponywa, endelea kumtafuta Mungu kwa uaminifu. Iko siku Mungu tu ataona huko uliko kama hakuna madhabahu sahihi, atakuelekeza tu kwenye madhabahu yake sahihi. Kama mimi, yani from nowhere nimekutana na mdada alionileta hapa, sio hakuwa rafiki yangu, tumekutana naye tu kwenye kazi, ameniambia nimekuja, mfikirie Mungu tu mwenyewe. Yani tumtegemee Mungu kama Mungu mwenyewe anajua wapi ni sehemu sahihi, atakupeleka mwenyewe. Tusitegemee akili zetu wenyewe. Maana mimi nilifika mahali nimechoka na makanisa, nimechoka na manabii, inatosha. Kama ninavyokuambia hivi, nina diary 3 za unabii. Yaani mimi unabii kwangu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nilisema nimechoka. Kwa nini sifunguliwi? Mtu kila siku ni kutabiriwa, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni tajiri. Ya nini wakati watoto wangu wanasumbuka? Ya nini wakati naishi maisha ambayo hayana raha wala amani? Na Mungu aliniona. Kila siku mimi nilikuwa naomba kwa ajili ya kumjua Mungu zaidi. Sijawahi kupiga magoti nikasema Mungu nibariki niwe nini. Lakini kila ninapoenda, kila mtumishi ninayekutana naye ananiambia tu wewe ni mtu mkubwa, wewe ni tajiri, wewe ni hivi. Lakini sipati ile raha ya moja japokuwa yani hata kama nikotoka mpaka walikuwa wananiuliza wewe mbona unatabiriwa hivi vitu vikubwa lakini upo tu kawaida. Nikasema hiyo sio kiu yangu. Kiu yangu mimi ni kumuona Mungu anatembea na mimi kwenye maisha yangu, niwe na amani, niwe na furaha. Hata nisipokuwa na hela nikiwa na amani na furaha hiyo inatosha. Lakini ndio hivyo, kila ninapoenda natabiriwa tu hayo, ila sina amani, sina furaha. Lakini hizi siku chache kwa kweli maisha yetu yamebadilika. Na amani na watoto wangu, tuna furaha. Yani hivyo. Hata hizi Jumapili mbili nimewaacha nyumbani kwa sababu nilikuwa nikija huku lazima nipite sehemu ndo nije kanisani, nikitoka niende. Kwa hiyo nikawa ninawaacha, wakawa wanaumia mno. Yaani wanaumia mno kwamba mama, kwa nini hatuendi kanisani hivyo? Na jana kidogo niwaache kwa sababu nilikuwa na kazi ya muhimu, kesho nina meeting na watu. Lakini nikasema hapana, moyo wangu unaniambia, yani nasikia huku ndani kashuhudie hichi kitu, kashuhudie hichi kitu. Nikasema pote ya pote, wewe Mungu unajua hiyo kazi itafanyika saa ngapi, lakini lazima nikamshuhudie Mungu leo. Nikawaambia na tumeamka asubuhi, na wenyewe ndio wamekuwa wa kwanza kuamka, wameoga, tumekuja kanisani.
Wewe kuzunguka kwenye makanisa, safari yoyote ina mwanzo na ina katikati na ina mwisho. Maombi ambayo unaomba kwenye hayo makanisa, unajua kuna kitu ni kufungue ufahamu. Mfano, mtumishi mmoja wakati fulani akasema hivi, nina uwezo wa kuwa kwenye msikiti, lakini nikaomba mimi katika roho na Mungu akanisikia. Wewe unaweza ukafika kwenye kanisa, huyu mtumishi hana Mungu, lakini wewe unajua Mungu, Mungu, Mungu. Hayo maombi ulioyakuwa unatembea unaomba, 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 kwa sababu lengo lako ni familia yako ifanye nini?
Furaha na amani, na tumwabudu Mungu tu katika roho na kweli.
Hicho ndicho kitu ambacho Mungu amekifanya. Anasema kwa kadiri ulivyozunguka sasa yatosha. Mungu Bariki sana, uhakikishe kabisa kwamba unatunza huo ushuhuda ambao Mungu ameufanya kwenye familia yako.
Amina.
Maana kazi ya shetani ni kuua nini? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi.